Karibu katika mfululizo wa makala ya hifadhi ya Ngorongoro. Jina langu ni Ahmed Mnete na hii ni Poa TV, na leo tunaenda kuangazia sehemu ya tatu ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Karibu. Kreta ya Ngorongoro. Kreta ya Ngorongoro ni sehemu nzuri sana ya kuona wanyamapori kutokana na kuwepo kwa mkusanyiko mkubwa wa aina mbalimbali za wanyamapori kwa kipindi chote cha mwaka kuliko sehemu nyingine katika hifadhi hii. Inakadiriwa kwamba kuna takriban wanyamapori 25,000 kwenye kreta hii. Wanyamapori wengi huishi maeneo ya wazi, hivyo ni rahisi kuwaona. Ndani ya kreta ya Ngorongoro unaweza kushuhudia wanyamapori wakizaa, wakipigana au kuwinda wanyama. Kreta hii ina mazingira ya pekee yanayokuwezesha kupiga picha nzuri za utalii. Unashauriwa kuendesha gari polepole kwa utulivu na kwa uangalifu mkubwa na kutazama kwa makini ili uweze kufurahia bila kubughudhi wanyamapori. Ili kuzuia uharibifu uoto wa asili au wanyamapori wachanga na viota vya ndege vilivyopo ndani ya majani, hairuhusiwi kukanyaga majani, hivyo usiendeshe gari nje ya barabara. Epuka kuwabugudhi wanyamapori kwa namna yoyote ile, ikiwemo kuwarushia vitu, kuwapatia chakula au kupiga kelele. Tabia kama hizo zinakera wanyamapori na watalii wengine. Barabara ya kushuka kreta inaitwa Seneto, ambayo ina mteremko mkali sana. Barabara hii itakufikisha kwenye uwanda wa kreta ambayo ni tambarare pana na yenye majani mafupi inayosheheni wanyamapori na ndege wa aina tofauti. Upande huu wa Seneto hutumiwa na wanyamapori wengi kuingia na kutoka ndani ya kreta ya Ngorongoro. Njia ya Lemala ama Sopa itakupitisha kwenye msitu mnene wenye miti mingi kabla ya kufika kreta. Ndani ya kreta kuna kilima kiitwacho Ingitati au mlima Mviringo. Karibu na Ingitati kuna dimbwi kubwa la maji wanakoishi ndege aina tofauti wakiwemo bata maji. Ni kawaida kuona wanyamapori kama mondo, simba, fisi wakivizia pundamilia ama nyumbu wanapokwenda kunywa maji. Barabara ya kutoka kreta inaitwa Relai. Bila shaka barabara hizi zilitokana na njia zilizokuwepo zinatumiwa na wanyamapori zamani kuingia na kutoka nje ya kreta ya Ngorongoro. Lakini ieleweke kwamba kuta au kingo za kreta hazizuii wanyamapori kutoka nje ya kreta. Wanyamapori wana uhuru na uwezo wa kutoka na kuingia kreta wakati wowote ule wapendao. Mkusanyiko mkubwa wa wanyamapori wengi kwenye kreta ya Ngorongoro unatokana na kupatikana kwa malisho na maji ya uhakika ndani ya kreta hii. Ndani ya kreta hii hakuna twiga wala swala paa. Vivutio vinavyopatikana ndani ya kreta ya Ngorongoro vitakufanya kupenda mazingira ya eneo hili na wakati mwingine kupata picha nzuri kutokana na mandhari yaliyokuwa ndani ya kreta hii ya Ngorongoro.
See how the special for Maasai will sleep. Because of the Maasai, they don't have a different house, but like this one, they have only one days for to sleep or to eat food together inside. And also the houses of the Maasai village, there is no different because only the women making the houses, not men. Only the women building the houses. And after women building the house, you can go the forest there, we can take the grasses and the small acacia tree and the big acacia tree, and they come to making the house because the materials Maasai for making the house. And also this house, they have a two-bedroom. They have a parent's bed and they have a children's bed. And the Maasai, we keep the fire from inside of the house because the problem is mosquito. Do you know mosquito?
Mosquito.
Yes, problem is mosquito, so you can keep the fire from inside because the mosquito don't go inside of the house. And also the Maasai, we have the Maasai, we have a three kind of the food.
Kaza.
They have a meat and the blood and the milk from cows and from goat and from sheep. So the Maasai, we keep the mixed blood and the milk, and then we can to drink. And we can cook meat and we can eat meat first, and then we can take a local medicine from the root of the acacia tree. And we can put the soup. We collect the soup of the meat. Then we can to drink.
Na huo ndio mwisho wa mfululizo wa makala haya nzuri ya mamlaka ya hifadhi Ya Ngorongoro, na hiyo ilikuwa sehemu ya tatu. Nikusihi tu usikose kufuatilia sehemu ya nne ya mfululizo wa makala haya nzuri ya Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Jina langu ni Ahmed Mnete na hii ni Poa